Baada ya Mheshimiwa Rais kuruhusu bandari ifanye kazi, korosho zote zipite hapa, vijana wote wanakuwepo bandarini wanafanya kazi, inawasaidia. Na wakina mama mitaani wanapata riziki kwa kupika chakula, wale wabebaji wa mizigo wanakuja kula mitaani, na wale wageni ambao wanakuja wanakula wengine, madereva ambao wanatoa korosho maghalani kupeleka bandarini wanakula chakula. Kwa kifupi, akina mama moja kwa moja tunafanyeje? Tunafaidika. Tunashukuru sana.
Mama, mimi nakupongeza rais wetu, tena mwanamke mwenzangu kama mimi. Nakupenda mwanamke mwenzangu kama mimi. Mtwara hapa tuelewe kusema tulikuwa na mama yetu rais ametupendelea kwa hili la meli tu. Kuna mazao ufuta, mbaazi, hivi hivyo vyote mngekuwa vinapita hapa bandarini. Je, sisi tunganifaisha kweli mama? Maanake Mtwara ingekuwa sio Mtwara hii ingechangamka. Ona miezi miwili mitatu tu inapokuja hiyo korosho panavyochangamka, mama, ungekuwa unaona, ungesema mama kweli. Alikisema mama yule.
Baada ya ujio wa rais wa awamu ya sita kufanya mabadiliko yake ya kiuongozi, tumeona matumaini kidogo yanarejea katika mji wetu wa Mtwara, kwa sababu alitoa maelekezo kuhusu kwamba zao la korosho lipitie kwenye bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo kuanza kwa hapo kidogo mji umeanza kuchangamka. Kuhusu uchumi kwa ujumla, kidogo nafuu kuliko miaka mitano iliyopita, kwa sababu watu hata ujenzi wa majumba mazuri ulisimama. Ukiangalia mitaani hata wauza vitumbua, ilikuwa mtu anataka kupika vitumbua kilo 2 vikakaa kutwa mzima anakosa mteja. Lakini kwa sasa hivi kidogo tunaona unafuu, kwa sababu saruji inapita hapa kwenda katika mikoa mingine. Kwa hiyo hata ule mzunguko wa pesa unaonekana kidogo.